Watu ambao wamewekewa vidonda kwa mioyo yao, wacha nitangaze uponyaji wa mioyo yao. Watu waliowekewa roho ya uchungu, wacha nitangaze furaha ndani yako. Watu waliowekea huzuni, nitangaze furaha juu yako. Watu waliowekewa kulia siku za maisha yao, natangaza leo hamna kulia tena. Mwanangu barikiwe, hakuna kulia tena, hakuna kufadhaika tena. Watu ambao mioyo yao ilikuwa imekunjamana, hauoni faraja, hauoni. Kuna wengine hata tukihubiri, kwa kuwa moyo wake ulikuwa umekunjika, hata tukihubiri, hata tukisema namna gani, bado moyo umechoka, bado moyo unahuzunika, bado moyo una uchungu. Wacha nitangaze, wewe ndani yako leo hakuna uchungu tena, hakuna uchungu tena. Binti yangu, Yesu amekufungua leo moja kwa moja, hutateseka tena, hutateseka tena. Malizia kule baraka, hutateseka tena, kwa sababu moyo wako umekunjika. Dalili ya kuonyesha moyo wako umejikunja, manake kuonyesha giza imeingia, ni moyo wako umejikunja. Na dalili ya kuonekana moyo wako umejikunja ni pale unapokata tamaa, ni pale unapochoka kumtumikia Mungu, ni pale unapoona umeshachoka kuishi, hata unatamani kufa, maana yake moyo umejikunja. Bwana leo anaachilia nuru juu yako. Bwana leo anaachia furaha juu yako. Bwana leo anafungua moyo wako. Bwana leo akufungue. Nasema akufungue, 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 akufungue. Bwana leo akufungue, akufungue. Ninatamka ufunguliwe, natamka ufunguliwe, natamka ufunguliwe, tamka ufunguliwe, natamka ufunguliwe, tamka ufunguliwe, tamka ufunguliwe, tamka ufunguliwe, natamka ufunguliwe. Wacha nitamke, kila mchawi aliyekamata maisha yako kufa nafe, kufa nafe, kufa nafe, kufa nafe mchawi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Moyo, sema moyo, dalili ya kuonyesha moyo wangu umejikunja ni pale napokata tamaa kumtumikia Mungu, napochoka, nafanya kazi, nakata tamaa, biashara hii itafanikiwa lini? Nitafanikiwa lini? Unasema naacha, unasema nikae tu nyumbani. Sikiliza, moyo umekunjika. Bwana anasema moyo anaunyosha upya, moyo unaenda kufurahi, moyo unaenda kupata furaha. Hivi tayari sasa hii naanza kuona kicheko ndani ya watu, kicheko kama cha Sara aliposikia nuru imekuja akaanza kucheka, kicheko cha moyoni, kicheko kwenye moyo. Wacha nitabiri juu yako kwa neno la Bwana, yoyote ambaye ulikuwa unalia ndani kwa ndani, hakuna mtu aliyekuwa juu, pokea kicheko kuanzia leo, pokea kicheko kuanzia leo, pokea kicheko kuanzia leo, pokea kicheko kuanzia leo, na iwe juu yako. Pokea kicheko kuanzia leo, pokea, pokea. Hebu simama, ruka juu, sema napokea kicheko leo. Sema tena, pokea kicheko. Sema napokea, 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 napokea. Sema leo nakataa roho ya huzuni, nakataa roho ya huzuni, nakataa roho ya giza iliyokaa kwenye moyo wako. Giza toka kwenye moyo wako, giza toka kwenye moyo wako. Binti yangu, moyo wako unafunguka huu, moyo wako unafunguka, moyo wako unafunguka, hutaumia tena, hakuna uchungu tena. Imeisha hiyo. Angalia, angalia, asilalie tumbo, amebarikiwa. Sema giza toka, sema natamka giza kuzimu, toka, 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 toka. Wazee niwe wapakazi, msio wazembe. Sema toka. Tumieni kidogo fahamu. Toka, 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 kila giza toka, toka. Sema tena toka, sema tena toka, sema tena toka, sema tena toka, sema tena toka. Giza kwenye moyo, giza ya kulia mwenyewe, giza la kuhuzunika mwenyewe, leo mwisho.
Leo mwisho. Leo mwisho. Leo mwisho. Kuna watu usiku hawalali, wanabaki wanalia kwa sababu ya giza imekaa kwenye mioyo yao. Ninatangaza kuanzia sasa, moyo wako na uponya kwa neno la Bwana, kwa nguvu ya Yesu Kristo aliye hai. Na uponya moyo wako, imeisha hiyo. Usiku hulali, unaamka unakaa kitandani, unakuwa unaumia peke yako peke yako, unalia pasipo sababu, unaulizwa kwa nini nateseka hivi, unalia tu, unalia, unalia, unalia peke yako, tafuta kitambaa, unalia peke yako. Inatangaza moyo taifa, hiyo ni nguvu ya kishetani inakutumikisha, inakuonea. Wengine hapa mnalia kwa sababu ya ndoa, sio? Giza imeingia, imekaa kwenye ndoa, imeasili hadi moyo kuuma. Sio, na kuna watu wanaumwa ugonjwa wa moyo kwa sababu ya mambo kama hayo. Giza ikiingia anakuwa anawaza, maana unasikia anaumwa moyo. Natamka sawa sawa na Roho Bwana. Hey, hebu inua mkono wako juu. Nasikia niombe kwa ajili ya watu wanaoumia mioyo. Wanaoumia mioyo. Hao wote hao mioyo. Moyo. Naponya huo moyo kwa jina la Yesu. Naponya huo moyo. Ilo mkono naponya mioyo hapa. Hiyo mioyo. Unashangaa moyo unafyatuka fyatuka, unauma pasipo sababu. Ninatamka wewe giza, sikia neno la Bwana. Uliokamata, achia huo moyo. Moyo. Alafu naona kuna mtu ambaye yuko hapa hadi shetani amediriki kama kuweka